Hamjambo, na wakaribisheni tena katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia somo au funzo letu la nafsi. Katika lugha ya Kiswahili tuna nafsi zipatazo tatu katika hali ya umoja na katika hali ya wingi. Kwa hivyo tumesema kwamba nafsi tulizo nazo ni tatu katika hali ya umoja ambazo huwa ni mimi, wewe na yeye. Nafsi hizo tatu pia zinaweza badilishwa katika hali ya wingi zikawa mimi ikawa sisi, wewe ikawa nyinyi, wao, yeye kunradhi ikawa wao. Kwa hivyo tumesema mimi huwa ni sisi katika hali ya wingi, wewe umoja, nyinyi wingi, yeye umoja, wao wingi. Nafsi hizi zina viwakilishi vyao. Viwakilishi hivi huwa ni mimi kiwakilishi chake ni ni, wewe kiwakilishi chake ni u, yeye kiwakilishi chake ni a. Katika hali ya wingi, sisi kiwakilishi chake ni tu, nyinyi kiwakilishi chake ni m, na wao kiwakilishi chao ni wa. Nafsi hizi zina viwakilishi kwa sababu kwa wakati mwingi katika sentensi hatuwezi zirudia rudia katika matumizi yake katika sentensi. Kwa hivyo ni vizuri kutumia viwakilishi vyake badala ya nafsi zenyewe. Lakini viwakilishi hivi huturejesha katika nafsi zenyewe. Viwakilishi hivi hutumika kwa niaba ya zile nafsi. Kwa mfano wa sentensi tunaweza sema, nilipowasili shuleni nilimkuta mwalimu darasani. Nilipowasili shuleni nilimkuta mwalimu darasani. Hapa tumetumia kiwakilishi ni kurejelea nafsi ya kwanza ambayo ni nafsi ya mzungumzaji, ambapo tunasema nilipowasili, huyo anayezungumza, nilimkuta mwalimu. Viwakilishi vya nafsi ni vinarejelea nafsi ya kwanza ambayo ni mimi katika hali ya umoja. Unapocheza uwanjani, unapocheza uwanjani uwe mwangalifu. Unapocheza uwanjani uwe mwangalifu. Kiwakilishi cha nafsi ya pili umoja. Wewe unapocheza uwanjani uwe mwangalifu. Unaona katika sentensi hiyo, badala ya sisi kutumia nafsi wewe, tumetumia kiwakilishi chake ambacho ni u katika sentensi. Alijawa na furaha alipotuzwa, alipokuwa mchezaji bora. Alijawa na furaha alipotuzwa kuwa mchezaji bora. Alijawa na furaha alipotuzwa kuwa mchezaji bora. Nafsi ya tatu ambaye ni yeye. Badala ya sisi kusema yeye alijawa na furaha, tunatumia kiwakilishi chake alijawa na furaha. Sentensi hizi zikibadilishwa katika hali ya wingi zitakuwa, sentensi ya kwanza ilikuwa nilipowasili shuleni nilimkuta mwalimu darasani, ambayo katika hali ya wingi itakuwa ni tulipowasili shuleni tuliwakuta walimu madarasani. Kwa hivyo tumetumia viwakilishi vya nafsi tu, viwakilishi vya nafsi tu kurejelea nafsi ya kwanza katika hali ya wingi ambayo tumesema ni sisi. Nafsi ya kwanza katika hali ya wingi ni sisi, na kirejeshi chake au kiwakilishi chake ni tu. Kwa hivyo tumetumia tu kurejelea nafsi ya kwanza wingi ambaye ni sisi. Mnapocheza nyanjani muwe waangalifu. Mnapocheza nyanjani muwe waangalifu. Kiwakilishi cha nafsi ya pili katika hali ya wingi, ambapo tulisema nyinyi inawakilishwa na m. Walijawa na furaha walipotuzwa kuwa wachezaji bora. Walijawa na furaha walipotuzwa kuwa wachezaji bora. Kiwakilishi cha nafsi ya tatu wao katika hali ya wingi. Kiwakilishi cha nafsi ya tatu katika hali ya wingi wa. Kwa hivyo tumeona jinsi ambavyo viwakilishi hivi vinavyotumika katika sentensi, ambapo tulisema ni ni inayowakilisha nafsi ya kwanza umoja ambao ni mimi, u inayowakilisha nafsi ya pili katika umoja, a inayowakilisha nafsi ya tatu katika umoja. Katika hali ya wingi Tu ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza katika hali ya wingi ambao ni sisi. M kiwakilishi cha nafsi ya pili katika hali ya wingi ambaye ni nyinyi, na wa kiwakilishi cha nafsi ya tatu katika hali ya wingi. Sasa ni jukumu letu kufanya mazoezi ili kujiboresha katika matumizi ya viwakilishi hivi. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.